Mpenzi, kuanzia leo nataka dunia nzima ijue kwamba wewe ni wa kwangu.
We.
Sitaki kabisa tena masharobaro sharobaro, sijui wale wazee wakufuatilie. Sitaki tena.
Sawa kipenzi, eh? Utafanyaje?
Haya sasa. Kisha tete.
Maizaki upo hapa? Mwalimu wa kikoba anapiga simu balaa. Naomba tuondoke. Fanya haraka. Yaani muda wa vikoba unafanya upumbavu hapa. Fanya haraka tuondoke bwana.
Tutawasiliana. Tutawasiliana eh?
Sasa mpenzi, mbona sijamalizia nilichokuwa nataka nikwambie mpenzi wangu na wewe na mavikoba vikoba yako hayo.
Mwalimu anapiga simu balaa. Muda wa vikoba huu.
Ah. Sasa.
Hata usihangaike kumfunika huyo mumeo. Usimfunike kwa sababu unajua, yani huyo sio level zangu. Yaani sio type zangu. Upo?
I Lord.
Kwa hiyo wakati mwingine waache waume zenu waangalie misambo angalau kulainisha macho. Muda wote anaangalia mifupa, macho yamemkakamaa hivi, angalia macho yake hayana damu. Mwache alainishe macho.
I Lord. I wonder. I wonder. I Lord. I wonder.
Za saizi.
Ah, dadangu nenda ndugu yangu. Pita kabisa. Sio mikato yangu, alafu sina hela mimi. Acha kujigongesha gongesha, kujitongozesha, kujilengesha. Hapa hamna hela.
Wala hata sikufikiria hicho nilichofikiria. Mimi nimekuona tu umekaa bored, nikasema hapa duka liko karibu, ukachukua hata maji ukajipoza.
Kwa umesaidia sana dadangu.
Usione hivi safi likubwa hivi, malaya tu. Kufa na umaskini wako sasa.
God have mercy upon us.
Mama huyu mtoto yuko wapi?
Sasa hizi jirani.
Salama jirani. Ah, nimevurugwa samani sana jirani. Mama yake yuko wapi?
Mama.
Mama
Mwana.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda sokoni.
Ulikuwa wapi?
Angalia mtoto hapendi kupigana jamani.
Vitu viko wapi ulionunua?
Nimeviweka ndani mwangu.
Ah. Hivi wewe unatafuta nini mwanamke?
Basi mwanangu. Basi mwanangu.
Eh?
Lakini mume wangu nishakwambia mtoto hapendi kugombana lakini hivi ujiongeze kweli.
Sema nani jirani, mimi nimechoka. Yaani hii tabia sasa hivi inakuwa kama inamzoea. Kila siku ana kazi ya kuondoka na niachia mtoto. Sasa leo kachelewa sana, afu na mimi na mambo yangu ya kufanya.
Unaona? Umeona? Unaumbuka. Ina maana kila siku tabia zako unamwacha mwanangu kwa majirani.
Ni kila siku, yani sio leo, ni sio mara moja moja tena, kila siku nimechoka, ndio maana nimeamua niseme. Na sikutaka kukwambia mapema kwa sababu ningeonekana mimi mnafiki.
Ina maana yaani yule mara ngapi nakuachia mara ngapi?
Kila siku ukitoka mnatoka naye.
Twende ndani. Twende. Twende.
God have mercy upon us.
Twende. Twende ukanieleze vizuri.
Aka mwenzangu aenda akamalizana wenyewe, mimi usinifanye usigeli. Kila siku mimi kwa kazi ya kubembeza toto la mtu inahusu.
God have mercy upon us.
I Lord. I wonder.
God have mercy upon us.
I Lord. I wonder. I wonder.
God have mercy upon us. God have mercy upon us.
Sasa hizi kakangu.
Ah, safi kwema.
Kwema tu.
Dada samani, ana mtu huyu mume wangu ndani. Hawa sasa hivi wana password zao nazijua ndani. Simama tuondoke ndani. Ana mtu huyu mume wangu huyu, tena nampenda.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe.
Imekuwaje mlango? Au uliacha wazi leo.
My lord.
Gari tena. Hapa kitandani. Mama mwenye nyumba.
Ah, binti yangu. Watu wanasemaga ukiona mtu amepumzika unamwacha analala jamani.
We mama we, hebu nitolee uchawi hapa. Imekuwaje kwenye kitanda changu jamani?
Ah, mwanangu sikia nikwambia, yani unajua nini? Jana usiku huwezi amini kwangu chaga zilidondoka. Nikalala chini. Kwa hiyo nimelala hadi nimeamka mbavu zote zinaniuma. Kwa hiyo nilipoenda kazini nikasema nichukue tu funguo ya spare nifungue nipumzike kwangu kidogo.
Kwa hiyo kama una uwezo wa kupata nguvu za kulala kitandani, maana yake humu ndani umekufanya kama chumba chako.
Lakini nyumba si yangu jamani.
Oh mama, acha utaratibu kama huo. Mimi nakulipa kodi. Hebu unataka kwanza ondoka, utanivunjia kitanda changu, ushavunja kitanda kwako kwa hapo nataka kuvunja. Shuka bwana wewe. Ni mama kama wachawi. Wewe mbona una mazoea mabaya afu nilikukataza mazoea na mimi sitaki we mama, niache.
Alafu nilikuwa nakukumbusha hela ya umeme.
Wewe tena unikome na kudai kodi ya miezi 6 na nakupa kupa hela zangu kila siku. 20,000 yangu kaunganisha kwenye hela ya umeme. Alafu koma wewe mama. Nimekwambia saizi nitahama, nitakuachia nyumba yako. Ushaanza kuzoea mazoea hapa, ningekuja na mwanaume wangu hapa kuta umelala kitandani. Na umelala umejitegesha kabisa hivi. Naomba uende nje, nenda mama. Jamani. Unaweza kuona kana wenye nyumba wachawi jamani. Angalia hivyo lala watoto wametawala kitanda kama chake. Kujenga nyumba yangu.